Kwamba mna mtu wa watu ambaye ana watoto, ana familia na mama zake kama hawa hapa. Ni vizuri mkawaambia, familia ikaambiwa ndugu yetu yuko wapi? Yuko wapi? Tumeenda polisi, kituo cha polisi leo saa 3 asubuhi. Tumeenda saa 3 asubuhi kituo cha polisi Tarime, hayupo. Tumemtuma wakili, ameenda immigration, hayupo. Tumetuma uongozi wa Chadema mkoa kupitia kwa katibu wa mkoa wa Chadema, na hatujataka wananchi, naomba muelewe, hatujataka wananchi kutaka kuongozana na sisi, ila wananchi sio kwamba hawapo wa kuongozana na sisi kudai alipo ndugu yetu. Wapo wengi sana na wako tayari.
Ondoka hapa akajua kwamba yuko huru akaenda. Na sisi tukawa na imani kwamba John, kwa sababu walitutangazia umma wakatuambia kwamba John anasafirishwa kwenda nyumbani kwao Tarime. Lakini tukawa tunajua kwamba John anakuja. Lakini masaa yanavyozidi kusogea tunaendelea kuwa na nini? Tunaendelea kuwa na wasiwasi, hatujui mtoto wetu yuko wapi. Kwa kweli tunamwomba Samia, Mama Samia ni mzazi mwenzetu, anajua uchungu wa mwana. Afadhali hata mwanaume ajui uchungu wa kusukuma wala ajui uchungu wa kumzaa mtoto. Yeye anajua uchungu wa kumzaa mtoto. Atuambie kijana wetu yuko wapi, tumpelekee hata maji ya kunywa.
Kwa mimi nashangaa polisi wamemkamata jana makamo tukiwa naye, na walikuja wakamwambia vizuri, Mheshimiwa Heche uko chini ya ulinzi sasa, unatuhumiwa. Heche akauliza kwa kosa gani? Wakamwambia kosa uliolifanya Sirari, tunaomba tuende na wewe polisi Central. Sisi tukaattempt, mimi na msaidizi wake mmoja, tukaattempt kupanda gari ya polisi ile, wakatuzuia, hamruhusiwi kupanda kwenye hii gari. Tukapanda gari ya makamo ambao tulikuja nayo, tumeongozana nao mpaka Central. Tumefika Central wakatuzuia, wakaingia naye kituo cha polisi.
Kwa hiyo tuliamkia leo polisi. Tumeenda polisi kwanza, tumemwona OCCID wa wilaya ya Tarime, tumeongea naye akatuambia kwamba Mheshimiwa Heche, hatuna taarifa kwamba Mheshimiwa Heche analetwa hapa, kwa sababu kama hizo taarifa zingekuwepo, yule ni kiongozi mkubwa, tungekuwa na maandalizi fomo ya kumpokea hapa, lakini mpaka sasa hivi hatuna hiyo taarifa na hatumuexpect kwamba analetwa leo hapa Tarime. Kwa tulivyotoka hapo tukaenda kuonana na RPC Marco Njera, kamanda wa mkoa wa kipolisi wa mkoa huu, kwa sababu tuna kanda maalum hapa, na yeye akalitrate position the same ambayo OCCID alikuwa ameitoa. Baada ya kutoa hiyo taarifa kuna taarifa ambayo tuliambiwa kwamba na OCCID, kwa sababu ni lazima haya mambo yaweke clear kwamba Mheshimiwa Heche.